Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumanne katika tarehe 17 mwezi huu wa 12 mwaka 2024, tunakuletea updates kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu ama mzee wetu aliyewahi kuwa msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, John Tendwa, ambaye amefariki dunia usiku kwa kuamkia leo Disemba 17 mwaka huu 2024. Marehemu Tendwa alikuwa msajili wa vyama vya siasa kwa muda wa miaka 12 tangu alipoteuliwa na rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa mwaka 2001 hadi alipostaafu mwaka 2013. Mazishi inaelezwa atakuwa nyumbani kwake Kibamba, wilaya ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam. Tendwa alikuwa ni moja ya wasajili bora kabisa wa vyama vya siasa, lakini alikuwa na uhusia mzuri kwa vyama mbalimbali vya kisiasa na alikuwa ni mtu ambaye anatetea maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Alikuwa ni mtu wa kuzungumza ukweli, haki, mzalendo kwelikweli wa taifa, ambaye kwa sasa tunavyozungumza amelala mauti. Basi sisi kama Costa TV tumekuletea tu updates hii kuhusiana na kifo hicho ambacho hata sasa ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukiingia kwenye Instagram pia unakutana na taarifa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika: "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Jaji mstaafu ambaye pia ni msajili wa vyama vya siasa mstaafu John Tendwa. Ninatoa pole kwa familia, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahimu Hamisi Juma, msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, waheshimiwa majaji, ndugu jamaa na marafiki. Ninaiombea familia subra na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, amina." Ndivyo ambavyo ameandika Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho ameguswa nacho kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea, na hivyo sasa tukiwa tunaye tena Mheshimiwa John Tendwa. Na hii ni Costa TV, tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali. Endelea kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa mbalimbali kemkem kwa wakati sahihi. Asante.